Jina la Yesu. Na mimi leo nimekuja kukwambia, japokuwa miungu ya kwenu inakutesa, lakini kwa sababu Yesu amepita, uwe hai katika jina la Yesu. Maisha yako yawe hai katika jina la Yesu. Kazi zako ziwe hai, ndoa yako iwe hai, watoto wako wawe hai, biashara zako ziwe hai. Sema ziwe hai, sema ziwe hai. Haleluya, haleluya. Na kwenda kumaliza ushuhuda ni mrefu, siku zote nitakuwa na dokoa dokoa. Sema amen. Wakaoana baba na mama, hatimaye tukazaliwa. Tulipozaliwa, baba yangu akamwambia mama yangu, hawa watoto wamekataliwa tangu hawajazaliwa, ni lazima tufanye kitu, twende kwa Mungu tukawakabidhi kwa Mungu, tumwambie Bwana kila laana waliotamkiwa haitawapata katika jina la Yesu. Kila maneno waliotamkiwa hayatawapata. Sema amen. Wakatupeleka kwenye madhabahu ya Bwana, wakatoa sadaka ya agano. Mungu anasema nitafanya agano na wewe na uzao wako, nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako na kwa vizazi vyako baada yako. Leo yule aliyekuwa chokola ambaye miungu ilitaka kumpeleka kwenye uchokola, Yesu akaninyakua. Ndio huu ninahubiri habari za Yesu, ndio huu ninahubiri habari za Yesu. Inawezekana na wewe watoto wako wanaovuta bangi wakaletwa kanisani. Nasema wakaletwa kanisani. Inawezekana mateso yanayokuandama leo yakanyamaza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema yanyamaze kwa jina la Yesu. Sema yanyamaze kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Yesu Kristo alikuja ili kutafuta na kuokoa kila kilichopotea. Kesho nitaendelea na ushuhuda hapo nilipoishia. Utajua ni kwa nini nilikuwa chokola, kitu gani kilifanya niwe mwizi. Yale waliotabiri wakasema watoto wenu watakuwa waizi, majambazi, watu wa kuokota makopo, yalikuja kutimia. Lakini baba yangu alipopata ufunuo akakumbuka yale marana, akasema, Mungu nimekutumikia, haiwezekani watoto wangu kulaniwa wakati mimi nimekutumikia. Mungu akaiondoa laana. Leo watoto wote saba tunamtumikia Bwana aliye hai. Wale tuliokuwa machokola, inawezekana hata nyumbani kwako pakatokea mawaziri, inawezekana hata nyumbani kwako pakatokea madaktari na wakuu wa mikoa, inawezekana katika nyumba ya maskini akainuka rais wa nchi, inawezekana katika nyumba ya aliyekataliwa akainuka mtoto ambaye anang'ara kama dhahabu. Pokea wamama, pokea neema. Biblia inasema mataifa na wafalme watatoka kwako, manake wewe utazaa wafalme wenye kutawala. Tumbo lako halitazaa wavuta bangi. Kama wamezaliwa wavuta bangi, waambie kwamba kule mliko nyinyi sio asili ya bangi, rudini katika mikono ya Mungu. Mungu atawarudisha. Sema amen, haleluya. Mungu atawarudisha. Tuliishi maisha ya ovyo, maisha mabaya, maisha ya kukataliwa, maisha ya kuonewa, lakini huyu Yesu ninampenda sana. Anakuja kwa waliokataliwa, anawapa heshima. Anawakuja kwa walioonewa, anawapa tumaini. Jioni ya leo Mungu akupe tumaini. Nasema jioni ya leo Mungu akupe tumaini. Yesu akupe tumaini, wewe uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, Yesu akupe tumaini. Wewe ambaye maisha yako yamekuwa ukikataliwa, kila ukichumbiwa uchumba unavunjika, kila ukiolewa ndoa inavunjika. Zamu hii utakapoolewa utakaa kwenye ndoa daima mpaka siku zako za mwisho. Kutoka ni mbali. Mungu akutoe, Mungu akutoe kwenye mateso jioni ya leo. Mungu akukumbuke na wewe. Umelia kwa muda mrefu, Mungu akukumbuke na wewe. Mungu aikumbuke familia yako. Inawezekana huna mtu wa kukuinua leo, acha Mungu akuinue.